Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kichwa cha habari kinavyosema hapo juu kwamba tatua shida zako ndani ya siku 7 kwa swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kichwa cha habari kinasema tatua shida zako ndani ya siku 7 kwa swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kichwa cha habari hapo juu nafikiri kila mmoja amekielewa na nini kusudio la mada yetu hii ya leo. Ndugu zangu, duniani hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya na viumbe wake, ni ibada pekee ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile aya maarufu nasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa maana kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ibada pekee duniani ambayo Allah mwenyewe anaifanya pamoja na malaika, ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nikupe siri ndugu yangu katika imani. Siku zote ukitaka unyookewe katika hii dunia, basi dumu sana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka ufanikiwe katika hii dunia, basi dumu sana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakuletea aina tatu za swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitakuelekeza swala hizi uzifanye katika nyakati gani. Zote hizi tatu uzifanye katika nyakati gani, nitakuelekeza muda si mrefu. Kwa muda huu, kwa wale ambao wanaotaka namba za simu, namba ya simu ni 079993 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Maana kuna wengine katika video zetu hizo wanapita lakini hawasikilizi mpaka mwisho. Utakuta namba imewekwa lakini mtu anakutumia message kwamba anitumie namba yako ya simu. Kwa hiyo mara nyingi nihitaji mapema ili yule mwenye kuhitaji basi aweze kuipata. Ndugu yangu, hakuna aliyetumia swala hizi za Mtume alafu akaferi, hayupo. Labda utumie kinafiki au utumie kama nyimbo tu, lakini kama utafanya kiikhlasi, ukafanya kwa mahaba na mapenzi ya Mtume Muhammad, unafanikiwa. Hii nikupe historia fupi, afu baada ya hapo niendelee kukueleza ni swala za aina gani na uzifanye muda gani. Kuna ndugu yetu mmoja yupo katika nchi ya Qatar, yupo Qatar, ila ameniambia hivi sasa ametoka Qatar, yuko nani? Yuko Uturuki. Huyu bwana alikuwa na changamoto kubwa sana pale Qatar za kazi. Alikuwa anafanya kazi sehemu, lakini bahati mbaya akawa kazi anaifanya ile ina hasadi sana ndani yake. Kuna vitu vingi vya ovyo ovyo vinafanyika ndani yake. Basi akaomba tufanye dua. Na dua hii nakumbuka tuliifanya kabla Ramadhani. Kabla Ramadhani ilikuwa mwezi wa Shaabani kwenye mwezi 15, 16 hivi. Ndugu yangu katika imani, sikufanya kitu kingine zaidi ya hizi swala za Mtume. Ilikuwa namwambia yule bwana ikifika muda wa saa 7, saa 8 kama atapata nafasi ya kuamka, basi nilikuwa namwambia yeye amswalie Mtume mara 100 tu basi. Kazi yote niachie mimi huko. Mimi nilikuwa nazisoma hizi swala za Mtume, nilikuwa naomba namtilia nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie mambo yako mepesi, amfanyie sahali, amuondolee majanga, amuondolee mashida. Nilikuwa natumia swala hizi za Mtume Sheikh. Ili bwana, bahati nzuri mambo yake yakawa safi, na ile kazi aliyokuwa anafanya pale akahamishwa, sasa hivi yuko zake Uturuki na hali inakwenda vizuri kabisa Sheikh, kwa swala hizi za Mtume. Sasa leo nakupa ndugu yangu hizi, nenda kafanye. Yaani mnafanya hizi ndani ya siku 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha majibu yake. Una maradhi, una shida za kimaisha, una majanga, una nini, hebu zifanye hizi na zifanye hizi ndugu yangu ndani ya siku 7. Hizi utafanya kila baada ya swala magharibi na utafanya kila baada ya swala subhi. Zingatia muda, fanya kila baada ya swala magharibi na fanya kila baada ya swala subhi. Swala zenyewe ni zipi sasa? Ni hizi hapa, zisikilize.
Ya kwanza kabisa ni salatu Ibrahimia, nafikiri kila mmoja anaifahamu. Ni ile Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii kila mmoja anaielewa. Hii utaifanya mara 786, mara 786. Baada ya hapo utasoma hii na nitakusomea neno moja moja ili uiandike. Utasema Allahumma salli salatan kamila, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaib wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim, biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhat wa nafsi bihi ala kulla ma'lumin lak. Utaisoma hiyo hapo hiyo. Na ya tatu utamalizia hii Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdaniya wa shifa'i wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Utasoma hiyo Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Utasoma hizi mara 99, 99. Na hii Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama, na hii utaisoma mara ngapi? Mara 99. Lakini hii ya kwanza salati Ibrahimia utaisoma mara 786, mara 786. Wallahi lazima utaona maajabu yake. Ngoja nirudie tena hii ya mwisho. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaib wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhat wa nafsi bi'adada kulli ma'lum lak. Hii utaifanya na utaisoma hii mara 99, na inshallah nitaiandika hapo chini ili uweze kuichukua na uweze kuwa nayo sala hii. Hizi swala za mtume tatu nilizokuelekeza hapa, ndugu yangu katika imani, kama utazifanya kwa muda wa siku 7, wallahi lazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea, Mwenyezi Mungu atakukidhia yale ambayo wewe unahitaji. Yani tatua shida zako ndani ya siku 7 kwa swala hizi za mtume tatu ambazo kama nimezieleza muda si mrefu. Inshallah zichukue, nenda kasifanyie kazi ili uweze kuona muujiza na maajabu ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa niwaombe kila anayeangalia video zetu hizi asiache kulike, asiache kusubscribe, kwa sababu kusubscribe kwa maana kila mada, kila darasa ambalo tutakuwa tunaleta, basi unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Kwa hiyo ili upate darasa kama hizi, basi ni vyema ukajiongea karibu, ukaona subscribe ili kila mada tukitoa basi wewe unakuwa mwanzo kupata darasa na mada kama hiyo. Inshallah nawapenda sana ndugu zangu katika imani. Cha msingi tu kwamba tuwe tunafuatilia hizi darasa kwa muda mrefu, na walilahi alhamdu tutaalika mashehe mbalimbali katika chaneli yetu hii kama tulivyoanza kualika na kuleta hutuba mbalimbali za Ijumaa za mashehe mbalimbali inshallah. Kwa hiyo utapata vitu vingi sana kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa leo inshallah tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo, katika somo lijalo, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, basi kesho siku ya Ijumaa tutakuwa live na tutakuwa na somo maalum tutaliandaa kwa kesho siku hiyo ya Ijumaa. Darasa zuri sana tutalifanya nafikiri baada tu baada ya salati Ijumaa ama baada ya salati la asr tutakuwa live ili kuweza kuleta darasa kama hilo, na kesho tutakwenda kutafuta mada moja nzuri ya kuweza kuizungumzia. Nafikiri asubuhi tutaitangaza ni mada gani ambayo kwamba tunakwenda kuizungumza katika siku hiyo ya kesho. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.